Mshairi wa dance aliwahi kuandika mashairi akisema mtaji wa masikini ni nguvu yake mwenyewe. Sasa ni marehemu huyu Banza Stone, lakini wenye ufahamu mbovu waliacha kuwa maneno haya katika taswira mbovu na kuanza sasa kutafuta majiwe yaitwayo Fatuma na kuvunja milango ya watu. Lakini wale walioitanua akili yao na kutambua mantiki ya usemi ule ndo hawa na kuletea kwako katika harakati za vijana. Jina langu ni Abedi bin Nasib, karibu huku.
Kwa jina naitwa Suleiman Ali Suleiman, ama wengi wanapenda kuita kwa jina la mitaani.
Hiyo ndio jina ambalo limezoeleka. Suleiman, hebu niambie sasa au Dula, yaani nini kilikusukuma moja kwa moja ukajikuta uko kwenye mchezo wa kucheza na nyoka?
Kilichonivuta, nilijaribu kuingia katika vikundi mbalimbali, nikakumbana na michezo mingi sana. Sasa kutokana na kauli ambazo zinazozungumzwa mitaani juu ya michezo ya chatu kwamba wale wanaocheza michezo ya chatu ni watu ambao wanatumia madawa, mimi nililiamini hilo, lakini nikataka uthibitisho zaidi.
Nimesikia sana hiyo.
Je, ni kweli? Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Saidi na kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anaitwa na kuna rafiki yangu mwingine alikuwa anakaa Jang'ombe, sasa hivi ameshafariki. Huyu jamaa wa Jang'ombe tulikwenda kuna filamu tumeenda kurekodi, yeye akawa ni mganga. Kwa hiyo alimtumia chatu kwenye hiyo filamu. Kwa hiyo baada ya kuona jinsi anapocheza chatu, mimi mwenyewe nikapenda. Na baada ya kuja huku nyuma nikiangalia katika vikundi ambavyo niko navyo, nikakuta kwamba kuna mchanganyiko wa michezo mbalimbali ikiwemo sarakasi, maigizo pamoja na michezo ya chatu na ngongoti. Kwa hiyo michezo mitatu ikanivutia. Pamoja na kwamba mmoja niko nao, sarakasi,
Ndio.
chatu pamoja na ngongoti. Lakini lile nilifanya la kwanza, nimeshiriki katika michezo ya chatu. Mwanzo nilikuwa nikimuona chatu na muogopa vibaya. Pamoja na kwamba huku nyuma miaka 95 nilikuwa nawaona sana wanapigwa kwa risasi mitaani kwangu pale. Ukichukulia miaka hiyo na sasa ni tofauti. Sasa hivi nimeshakuwa sasa. Kwa hata akili inakuwa iko vingine tofauti na mwanzo. Nikajaribu kujishirikisha. Nikawa nakwenda mara moja moja, nikiona kawekwa chini nakwenda namshikashika namshikashika mpaka mwisho nikazoea. Baada ya kuzoea nikamtafuta mwenzangu, tukasema tushirikiane katika mchezo huu. Kwa vile yule mwenzangu, rafiki yangu ambaye alikuwa anacheza ile michezo ya chatu katika kikundi changu cha sarakasi, alikuwa akinifundisha jinsi ya kukamata, jinsi ya kucheza naye. Na kweli nilifanikiwa, nikawa nacheza naye, nikawa nakwenda porini nakamata, kwa mpaka mimi mwenyewe nikawa nishakuwa na uzoefu sasa.
Kwa hiyo unaanza kukamata toka polini wale.
Wale unaweza kuwakamata kutoka porini.
Sasa hapo hamna dawa hapo babu.
Hapo hakuna dawa. Sasa hapo baada ya kuwazoea ndio nikajua kwamba kinachotakiwa pale sio dawa, ni kuondoa woga na hofu.
Yeah. Sasa hofu mtu anaiondoaje kwenye mnyama kama nyoka?
Mnyama kama yule naweza nikasema kwamba hana mazoea na mtu, kwa sababu yule ni mnyama pori, hana mazoea na mtu, muda wote anakugeukia. Chukulia mfano mmoja, ng'ombe ni mnyama ambaye anafugika, lakini anatokezea siku anakupiga.
Ndio. Yeah, ana change.
Umeona? Sasa chatu hana kawaida ya kumzoea mtu, ila wewe ndio unatakiwa kumzoea. Kwa hiyo unatakiwa kuondoa hofu, kuondoa woga, kujikubalisha kwa kila kitu kitakachojitokeza kwake. Kwa hiyo nimefanikiwa hivyo, nimeondoa hofu, nimeondoa woga, nimeweza.
Wale kawaida tunaona kwamba wakiwa msituni vyakula vyao vingi ni vya kumeza, na uwezo wao kumeza mpaka mtu
Ni kweli
na watoto wadogo hawa sehemu unaoishi.
kwa chatu ambao niko nao mimi bado hawajawa na uwezo wa kummeza mtu.
Yeah. Sasa unawalisha nini? Hebu niambie.
Chakula ambacho anakula ni kuku, buku, panya, kunguru, njiwa, bata. Kama umekosa kula sana, umeona sasa hivi nimechoka sina kitu, hata unga unaweza ukampa. Lakini unga sio chakula ambacho kinampa nguvu na kumnenepesha. Anakula ili kuondoa tu ile njaa kidogo basi, lakini chakula chake hasa ni wanyama hai. Na wanyama wake wana masharti, hutakiwi kumuua. Umuingize bandani, apambane naye mwenyewe, azonge, abinye, ale.
Ukifanikiwa umemuua labda umemchinjia?
Hawezi kumla.
Hawezi kumla.
Hawezi kumla.
Labda niambie sasa, sanaa hii ya kucheza na nyoka ambayo unadili nayo, mambo yakoje huko, labda changamoto gani mnakutana nazo?
Changamoto zipo nyingi. Kama sehemu ambayo mimi nafugia. Sehemu ambayo nafugia mimi, yani pale mtaani kwangu, wengi sana siku za mwanzo walikuwa wakinipa wakati mgumu sana. Ilifika hatua mpaka watu wakaenda mpaka polisi kwenda kunishtaki kwa ajili ya kufuga wadudu wao. Nashukuru Mungu, mimi hawa wadudu nimewatengenezea banda ambalo nina uhakika kwamba hawawezi kutoka. Na tangu nimeanza kufuga mpaka leo sasa hivi nakaribia mwaka wa 3, hajawahi kutoka mnyama hata siku moja.
Kutoka nje ya nyumba. Lakini binadamu sisi, kila mmoja ana roho yake. Wamejaribu kwenda polisi, kwenda kuchukua askari, kweli askari wakaja, na baada ya kuja askari walitaka kibali cha kufuga wale wadudu, na bahati nzuri kibali nilikuwa niko nacho, kwa sababu jambo la mwanzo kabla ya kufuga hawa wadudu nilikuwa na Baraza la Sanaa na Maigizo kwa kutaka kibali. Baada ya kutoka hapo nikaambiwa niende misitu, ambao wao ndio wanashughulikia masuala ya wanyama. Nikaenda misitu kule, wakanipa kibali chao. Kwa hiyo namiliki hawa wanyama kihalali. Kwa hiyo wamejaribu kuniletea polisi, lakini kibali nilikuwa niko nacho. Kwa hiyo nikaonyesha kibali, wakaniuliza baadhi ya maswali nikawajibu. Je, ameshawahi kutoka? Nikamwambia hajawahi kutoka. Na kama kuna mtu yote ambaye anasema kwamba chatu aliwahi kutoka nje bila mimi mwenyewe kuwepo, ajitokeze. Licha ya kwamba wamekwenda kituoni nikawashinda, bado wakawa wanaleta vikwazo vya kila aina. Wengine walifika kuniambia kwamba tutawaua. Mimi nikamwambia atakayeua basi mimi najua pa kupeleka mashtaka, kwa sababu mimi namiliki mnyama kisheria, sio kwamba nafuga tu, nafuga kisheria, na wanyama wangu nawatunza, na sehemu ninawatunza. Hata askari walipokuja walikuja akaja akaona na akajua pale kweli hakuna uwezo wa mnyama kutoka.
Ya, sasa mbali ya changamoto zote, hii ni ajira sasa hivi kwako, na kwa kiwango fulani hivi huenda maisha yakawa yanakwenda.
Ni kweli.
Njoo kufanya show hii hapa, labda kwa mwezi ni muda gani unapita kupata show ya kufanya?
Kwa upande wangu mimi si sana kupiga show. Huwa napata mara moja moja, lakini si mara kwa mara. Itokezee tu kwa pengine, kwa sababu unajua mimi nimeingia katika hii michezo, lakini kuna wengine wameingia kabla yangu mimi. Kwa hiyo wale walipoingia wao walijulikana mwanzo kabla yangu mimi. Kwa hiyo unakuta show nyingi wanakuwa wanawasiliana na watu wale wa zamani ambao walikuwa wakicheza nao kabla yangu mimi. Sasa zinapokuja kugongana show, mfano mimi nina show sehemu, mfano naona kupiga show Nungwi, hapo hapo siku hiyo ya mdoni nimetoka kupiga show Matemwe, zote kwenye hoteli, na wakati ni mmoja pale napigiwa simu, bwana kuna show pahala fulani unahitajika kwenda, hapo nakwenda. Lakini bado sijapata zile show za kuaminika za kwamba uhakika kwamba mimi nakwenda kwenye show kila siku, bado. Ila baadhi ya siku nakuwa napiga show maeneo ya Kariakoo, kipindi cha sikukuu nakuwa napiga show, napata kidogo, lakini si kwamba ndio inanikidhi kimaisha, hapana.
Wewe umetambua kwamba hakuna dawa yoyote inayotumika baada ya kuingia kucheza mchezo huu. Watu ambao wako karibu yako wanakuchukuliaje?
Kwanza dawa hakuna ya kucheza na wadudu wale.
Yeah. Ndio nasema wewe umetambua hilo baada ya kuingia ndani ya mchezo.
Wapo wanaosema kwamba tunatumia dawa, lakini wapo ambao wanaamini kwamba hakuna dawa, kwa sababu kuna mtoto wa dada yangu ambaye hata yeye pia nimemzoesha kucheza na hawa wadudu. Mimi mdogo kwa kumkisia sasa hivi ana umri kama miaka 5 au 6, lakini sasa hivi ana uwezo wa kucheza na chatu, ana uwezo wa kumkamata bila ya hofu, bila ya wasiwasi.
Hana hofu. Wito wako kwa jamii kwa kumalizia, hasa kwa vijana ambao bado wanategemea ajira na si kujitoa wao kwa kubuni vitu au kujifunza vitu kwa ajili ya kuendeleza kwenye harakati za maisha yao.
Mimi wito wangu kwa vijana wenzangu, haya ni maisha. Ukiangalia sasa hivi maisha kila yanapokwenda mbele yanazidi kuwa magumu. Serikali haina uwezo wa kuajiri kila raia. Tunapaswa kujiajiri sisi wenyewe. Tutumie akili, maarifa, tujue nini cha kufanya. Mimi mwenzi wao nilianza na naamini huko mbele mafanikio yatakuja. Na lengo hasa la kujishirikisha katika masuala ya michezo kama hii ni kukwepa vishawishi vya nje vya kihuni, mambo ya madawa ya kulevya, sijui bangi, sijui yani matatizo mengi ambayo yanaathiri jamii na vizazi vitakavyokuja. Mimi nimevikwepa vile, ndio maana nikaamua kujishirikisha katika vikundi mbalimbali.
Wenzetu wanapiga ugali kwa mwendo huu hapa. Kwangu mimi shughuli ni nyingine.